Barabara hii ambayo umeizungumza, nimekuwa nikikwambia mara nyingi, na wewe ni shahidi. Baada ya kuteuliwa, baada ya kuchaguliwa, uliniambia Chege, nini kinakusumbua? Cha kwanza nikakwambia ni barabara ya lami inayotoka Utegi Shirati kwenda Kirongwe. Umepita mwenyewe Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, umeiona. Umepata nafasi ya kuisemea kwenye kamati ya siasa. Barabara hii kwetu ni changamoto, lakini ndio msingi wa uinuaji uchumi wa wananchi wa Rorya. Tunataka mtuunganishe sisi na watu wa Kenya ili na sisi tunufaika na biashara zinazotoka Kenya. Tunataka watu wetu hao wanyonge waweze kufanya biashara mpakani pale Kirongwe, kama barabara itafika upande ule. Tunataka Wakenya wavuke waje huku kununua bidhaa zetu, hawawezi kuja kama barabara ni ya vumbi. Tukuombe sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, libebe hili kwa kuwa umelibeba, wananchi hawa waweze kupata barabara ya lami ambayo ni kielelezo cha uchumi wa maeneo haya. Ninajua uwezo wako, umelibeba, sina hofu juu ya hili. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachopaswa kumshukuru pia Mheshimiwa Rais ni mradi wa miji 28. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati 2020 tunaomba kura, ule mradi wa miji 28 Rorya Tarime haikuwemo, ilisahaulika, ilikuwa inatajwa miji 16 peke yake. Jemedari Samia aliposikia mbunge anazungumza ndani ya bunge, akaelekeza waziri wa maji, mradi wa miji 28 kutoka Rorya Tarime ukaingizwa kwa maelekezo yake na sasa unatekelezwa. Mradi ule wa miji 28 ambao una bilioni 132 ndio mradi ambao umepewa fedha nyingi kwa mkoa wa Mara kwa maana sekta ya maji, lakini ni mradi ambao umeanza sasa uko asilimia 20 na unakwenda. Mradi ule ukikamilika, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, vijiji vyote vya wilaya ya Rorya pamoja na Tarime wanakwenda kupata maji safi na salama, na ndio suluhisho pekee tunalotegemea. Tukuombe kwenye hili Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa kuwa mradi unakwenda taratibu, tusaidie kusukuma ili yale maji uweze kukamilika, wasaidie wananchi kwa tarafa zote, wasaidie wananchi kwenye vijiji vyote na kata zote. Lile ndio tegemeo letu sisi watu wa Rorya. Rorya oye! Ukilibeba hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, utakuwa umetusaidia. Kazi imefanyika kubwa, ni kulisukuma tu ili iweze kukamilika, wale wenzetu wa Tarime na watu wa upande huko waweze kupata maji. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, miundombinu sekta ya elimu na afya sio shida kwetu. Na nichukue nafasi kuwashukuru sana mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa afya na elimu kwa namna ambavyo mama ameleta fedha na wameendelea kuisimamia pamoja na mkuu wa wilaya. Wanafanya kazi vizuri, hatuna shaka juu ya hilo. Lakini zipo changamoto kadhaa ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti, na bahati nzuri ulisema pale ndani, kiongozi mzuri ni yule anayezungumzia changamoto za watu. Na hauwezi kuzungumzia changamoto za watu kama hujawasikiliza. Pamoja na utekelezaji wa miradi ya maji na barabara upande wa TARURA, zipo changamoto ndogo ndogo ambazo kimsingi tungetamani wazikamilishe wakati huu tunaokwenda kwenye uchaguzi. Ipo miradi ya maji ambayo imejengwa, ikiwemo mradi wa Kitembe. Mheshimiwa Rais ametupa milioni 400 tarafa ile ya ajili ya utekelezaji wa maji. Leo kuwauliza watu wa kata ile Kitembe na Roche, wanasema maji yanasuasua. Tuwaombe watu wa RUWASA wasukume, huu ni wakati wa uchaguzi ili wananchi shida ile iondoke. Na najua Mheshimiwa Mwenyekiti ukikazia hiyo kazi ile itakuwa imekwisha. Wameshapeleka mradi, ni kuhakikisha sasa maji yanasambaa ili wananchi waweze kunufaika. Rorya oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, upo mradi wa Nyarombo kule chini. Mama ametupa zaidi ya bilioni 1 na kidogo, na mradi umeanza kutoa maji. Kuna maeneo hayajafika, wasukume kwa sababu ni wakati wa uchaguzi, ili mradi ule uweze kutoa maji safi na salama na wananchi wa maeneo yale waweze kunufaika. Tunatamani mradi wa Komuge wa maji uweze kufikia wananchi wanyonge hawa ambao kimsingi hawa wananchi baada ya wao kupata maji ndio imani yetu sisi tunapokwenda kwenye kupiga kura. Wananchi wa kata ya Kyang'ombe wanatamani hilo lifanyike na maeneo mengine. Mama ameleta fedha miradi zaidi ya mabilioni kwenye tarafa yetu hii na ameleta mabilioni zaidi ya wilaya yetu. Tuwaombe sasa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tusaidie kusukuma pale ambapo watumishi wetu wa RUWASA kwa maana wameneja wa RUWASA wanapokwama kwa fedha ndogo ndogo za kutawanya maji, tusaidie Mheshimiwa Mwenyekiti ziende kwa hawa wananchi wanyonge. Umesema vizuri, changamoto za wananchi lazima zisemewe, na haya yakienda yakifika kwenye maeneo yote kwenye miradi iliyopo, naamini hili litakwisha na hakutakuwa na shida tena kwenye maeneo yetu ya wananchi hawa wanyonge. Rorya oye! Pamoja na TARURA kufanya kazi kubwa, ndio Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, TARURA wametujengea daraja la Mtomori limetuunganisha tarafa mbili. TARURA wamejenga daraja pale kwa watu, wananchi kila mwaka walikuwa wanafariki. Wakina mama wajawazito mara mwisho wamefariki na watoto wao wakivuka kwenda kutafuta huduma ya afya. Mama aliposikia amewajengea kivuko pale, hakuna vifo kwenye eneo lile. Pamoja na TARURA kufanya kazi vizuri, amewajengea kivuko hivyo nilivyosema viwili, kwa maana Goribe na maeneo mengine. TARURA wanafanya kazi kubwa nzuri, lakini hawana fedha. Kuna baadhi ya maeneo ili barabara ziweze kupitika hata wakati wa mvua hazipitiki sawa sawa. Hizi ni changamoto za wananchi, na kwa kuwa wenzetu wa TARURA wapo, tuone namna ya kuwasaidia kwa Mheshimiwa Waziri husika ili angalau wapate fedha ili wafike kwenye maeneo yote, na hawa wananchi hawatakuwa na shida ya mama, na naamini kura zote zitakuwa za Mheshimiwa Rais. Nione mikono juu ndugu zangu wananchi. Kwa kuwa mimi sina hofu, na mimi ulishaniambia mimi ni kijana wako, muda wote nitakuja nyumbani, nitakuja na mengine yote ambayo yanawagusa hawa wananchi wanyonge kwa maslahi mapana hawa wananchi, ili tuweze kuwasaidia na kuyatatua, kwa sababu haya ndiyo msingi na ndio imara ambao unatupeleka kwenye kupiga kura. Mwisho ni waombe ninyi ndugu zangu wananchi, Mama ametufanyia mengi makubwa, tumlipe wema kwa wema. Kwa miaka 4 hakuna mtu anaweza akafanya makubwa ambayo tumeyaomba kwa miaka 40. Changamoto hizi ambazo mama amezitatua kwa miaka 4, mmeziomba kwa miaka 40 na zingine mmeomba hata mimi mbunge sijazaliwa. Lakini mama kwa miaka 4 baada ya kusikia mbunge anasemea na nyinyi juhudi zenu mnanisukuma nenda kaziseme, amezitekeleza kwa kiwango kizuri. Baada haikufaa hiyo, amekwenda amependekeza jina la makamu mwenyekiti ambaye ni kijana wetu wa mkoa wa Mara, mzee wetu Wasira. Ametuwekea nembo ya historia ambayo haitafutika. Twende tukamlipe mama wema kwa wema kwa kuhakikisha kwamba tunampa kura nyingi kwa kuenzi mazuri aliyofanya na kutuletea jemedari huyu makamu mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa. Tunaye jemedari ambaye tunapaswa kumtumia. Lazima tumuombee, lazima tumpokee na tumpende kweli kweli. Furaha nilionayo leo ni baada ya kuona wajumbe ndani ya mkutano huu, wajumbe mlioko hapa mmempokea kwa vifijo, mmempokea vizuri, mmeonesha kamati kuu, halmashauri kuu pamoja na mkutano mkuu ngazi ya taifa hawakukosea kutuletea kijana wetu. Na sisi mzee Wasira tukwambia tunakupenda sana, tuko tayari kufanya kazi na wewe, twende ukatusaidie na sisi changamoto zetu ziishe, zile zilizosalia, ili tuweze kufika na sisi Kanani, na tutakapofika tukigeuka nyuma na kuhakikishia tupelekee salamu, hatutakuwa na hofu juu ya kumchagua mama wetu Dr. Samia Suluhu kwenye kura nyingi za ndio.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.